Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni msikilizaji wa Repensi katika kipindi cha leo ambacho chini ya anwani ya Kueni na Dhana Nzuri. Yasimuliwa kwamba kulikuwa kuna mwanamume ana ndege wa kuwinda au ambao hujulikana kwa eagle. Daiman wambeba mkononi mwake. Akitaka kuwinda wamrusha kwa yule mnyama ambao ataka kumwinda. Yeye mwanamume wala na wampa sehemu ndege wake. Na siku moja mwanamume huyo ametoka peke yake, hana ila ndege wake. Wakaenda muda mrefu, akashikwa na kiu. Endelea kwenda mpaka wakapata chemchemu ya maji. Mwanamume akajaza glasi yake, na vile glasi imekaribia mdomoni mwake, ndege akaipiga glasi hiyo akaimwaya maji. Mume akajaza tena glasi, lakini vile vile imekaribia glasi kufika mdomoni, eagle huyo kwa bawa lake ameangusha. Akakariri mara ya tatu, ndege vile vile akaimwaya. Mume kaka moto, amemaki kweli kweli. Kwa hivyo vile amejiandaa kuinywa maji kwa mara ya nne, vile ndege huyo amekaribia kuimwaya maji, yeye mwanamume akampiga shingo kwa upanga wake, akamkata kichwa, ndege akaanguka maiti. Hapo mwanamume amehisi uchungu kuona rafiki yake ameanguka, damu yamiminika, shingo imekatika. Akasimama kwa muda wavuta majuto, akaangalia huku na kule, akaona kwenye ile mwanzo ya chemchemu jicho lake kuna nyoka mkubwa amekufa, amejaza jicho hilo sumu. Hapo mwanamume akatambua kwamba rafiki yake alikuwa wataka manufaa yake, lakini hakutambua hiyo ila baada imekuwa majuto haina faida tena. Ndugu zangu, dada zangu, fikirieni sana kabla hujapoteza ambao wampenda. Fikiria sana kabla hujafanya uadui na ambao wakupenda. Fikiria sana kabla hujafanya uadui na ambayo wakukosea, kwani labda wote hao fanya bidii kwa ajili ya maslaha yako. Yasimuliwa kwamba kuna mwanamume amewacha mbwa wake wamlinda mwanawe mchanga nyumbani, amemwacha nyumbani, na yeye akaenda kuinda kutafuta riziki, kuinda wanyama ili apate chakula. Vile amerejea alikuta mbwa piga makelele mlangoni, na huku mdomo wake umejaa damu. Mume amedhani kwamba mbwa alimla mtoto wake. Akainua bunduki lake akalekeza kwa mbwa, akammaliza maisha yake. Akaharakisha haraka haraka kuingia nyumbani ili aone baki ya mwili wa mtoto wake, lakini akaona mbwa mwitu ameghariki ndani ya madamu yake, na mwanawe mzima kabisa hakugusika na kitu chochote. Ndugu zangu, hebu fikirieni kiasi gani amehisi na madhambi na kiasi gani majuto mengi yameambatana na yeye katika maisha yake yote. Kwani kuna roho ngapi zimemalizwa kwa dhulma? Kuna hisia ngapi nzuri zimekufa kwa sababu ya dhana mbaya? Na kuna uhusiano ngapi zimekatika kwa sababu ya ujeuri umefanywa? Kwa hivyo ndugu zangu, msiangalie kwa macho yenu tu, pia angalieni kwa akili zenu. Msiharakishe kuhukumu kwa mtazamo mmoja tu, bali ujaribuni mujue hakika mwanzo, kabla hamjaanguka kwenye makosa ambayo mtajuta nayo baki ya maisha yenu. Sikizeni vizuri toka ambayo mwamtuhumu wasema nini, kabla ya mwitiko wa kimakosa ambayo itakujalieni muulie na itakupa majuto maisha yenu yote. Nashukuru sana kwa kusikiliza. Ninawaga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.